Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, huku tukiwa tunatambua Diamond Platnumz alishindwa kuweza kuchukua tuzo ya BET. Sasa jambo kubwa ni kwamba kwa kuwa kila mmoja aliweza kuzungumza na kuweza kufunguka mambo mengi zaidi ambayo kiukweli kila mmoja alifunguka kwa vile ambavyo ameguswa. Sasa kauli ya bibie Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, yeye pia ni moja ya watu ambao walimuishi all the best katika tuzo hizo. Lakini pia vile vile wanakwambia siku zote mtu akitoka kwenda kutafuta unamtakia bahati njema, lakini anaporudi pia unatakiwa uone ni kwa namna gani sasa unamfariji kama amerudi na hicho kitu ambacho alikiendea au amekikosa. Sasa Zari ameweza kufanya jambo la kiungwana zaidi, lakini pia vile vile naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo la heshima sana, na pia vile vile moja ya vitu ambavyo ni rahisi kuweza kujua kwa sababu Zari tayari ni moja ya watu ambao walikuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile walipokuwa pamoja waliweza kushinda tuzo nyingi, na pia vile vile kwa kipindi hicho walikuwa wakivuma sana. Sasa Zari ameweza kumwandikia ujumbe mzito na mkubwa Simba, kwa sababu katika kipindi hiki naweza nikasema Simba atakuwa anahitaji maneno ya watu yale ambayo yanamtia faraja, kwa sababu ni jambo la kawaida, lakini kwa una wakati mtu unajisikia tofauti, kwa sababu tumeweza kuona kuna baadhi ya watu wakizungumza jambo hilo kwa utofauti, lakini pia vile vile wakizungumzia jambo hilo vibaya, na wengi zaidi tumeweza kuona kwa sababu Simba amezungukwa na maadui, lakini pia vile vile na wale wote ambao wanamsapoti na kuweza kukubali kazi zake. Mimi naweza nikasema moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana Zari alikuwa ni moja ya watu ambao walimtakia bahati njema Mr. Nasib Abdul Diamond Platnumz ambaye alikuwa katika kinyang'anyiro cha tuzo za BET. Sasa mwishoni naweza nikasema tuzo hizo zimemalizika na Simba alikuweza au hakufanikiwa kuweza kunyakua tuzo hizo. Sasa watu wamekuwa na maneno mengi. Tuliweza kuona watu kama Mwijaku wakifurahia jambo hilo, na siku zote wanakwambia kamwe na ogopa sana kuweza kuwa unaona, ukiona unafurahia anguko la mwenzako, basi wewe ndani yako una chembechembe ya uchawi. Kwa hivyo unatakiwa kujichunguza sana, na pia vile vile maisha yanabadilika kama vile ambavyo tunatambua meza hubadilika wakati wowote ule, kwa maana ya kupinduka chini juu, juu chini. Sasa unapomdharau mtu, basi hilo ni kosa na ni jambo ambalo litakuja kukuhukumu siku moja, kwa sababu leo hii kitendo ambacho amekifanya Mwijaku ni kitendo ambacho kitakuwa kinawauliza au kinawapa maswali watu wengi zaidi. Mimi katika hili naweza nikasema Diamond Platnumz ni moja ya wasanii ambao wakubwa sana, lakini pia vile vile ni wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha bendera yetu ya Tanzania, lakini pia vile vile tunatakiwa kujivunia sana kwa sababu watu wameweza kudrop comment zao na kuweza kuelezea ni kwa namna gani wanamkubali Simba. Wanakwambia ikitokea siku Simba ameondoka, basi kuna maneno aliwahi yazungumza Steven Kanumba, alisema kwamba alipokwenda katika tamasha la Big Brother watu walimuuliza, unahisi ni watu wako wa kule nyumbani watakuwa proud kiasi gani na wewe? Akasema laiti mngelijua kwamba watu huko wanatengeneza mpaka vibonzo na matangazo ya kuweza kunidhihaki, maybe siku nikiondoka ndipo watakaponikumbuka. Watu leo hii wameweza kukumbusha jambo hilo, lakini Zari yeye kwa upande wake amefunguka jambo hili na kusema kwamba Diamond Platnumz, wewe ni mshindi na siku zote umekuwa mshindi tokea nimekufahamu, haujawahi kushindwa. Tazama, kwa sababu kuna wakati uliweza kuchukua tuzo nyingi sana, na wanakwambia wa Mwenyezi Mungu ambapo unaona anakupa kitu ambacho hukuwa umestahili au hukuwa umefikiri kwamba utakipata wakati huo, basi kuna vitu vingine ambavyo pia unaweza ukavikosa pia vile vile, kwa sababu jambo hili lilikuwa ni lazima likamilike na tuzo hiyo ilikuwa lazima itolewe either kwa Diamond Platnumz, either kwa Wizkid au kwa Burna Boy. Na kama ambavyo tumeweza kuona Burna Boy mwisho wa siku aliweza kuibuka mshindi wa tuzo hiyo ya BET na akiwa amechukua mara tatu mfululizo. Lakini pia vile vile maneno ya bibie Zari the Boss Lady yanakwenda sambamba kabisa na yale ambayo ameweza kuyazungumza Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz. Anamwambia, kijana wangu, najua ni kwa namna gani unafedheheka, lakini naamini wewe ni mshindi, na hivyo basi kwa kuwa tayari tulikwisha kubaliana, hata usipochukua tuzo hiyo, wewe kuwa moja ya watu ambao wanawania au kuwepo katika kategori hiyo, tayari wewe ulikuwa ni mshindi wa jambo hilo. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani watu ambavyo wameendelea kumpa moyo na kumchagiza ili aweze kuendelea na harakati zake nyingine za muziki, kwa sababu moja ya safari za nchini Marekani, Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba jambo jingine amekwenda kwa ajili ya kuweza kumalizia albamu yake, na tambua kabisa kwamba kuna wasanii mbalimbali wa nchini Marekani ambao tayari Diamond Platnumz alikuwa amekwisha washirikisha. Jambo hilo linaweza likawa ni jambo kubwa na wanaweza wakatengeneza kitu ambacho kikawa kikubwa zaidi. Sasa kuna watu wameweza kumshauri na kumwambia ikiwezekana sasa hivi katika albamu hiyo inatakiwa aweze kufanya vizuri ili mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mwanzo wa albamu hii ndipo ambapo tuzo nyingi zaidi kubwa zitakuja, kwa sababu kuna tuzo nyingi ambazo tunazisubiri kwa sasa na tuna hamu nazo, kwa sababu Grammy pia ni moja ya tuzo kubwa duniani ambapo pia Diamond Platnumz amekuwa akifikiri siku zote na kuomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana mjali aweze kuchukua tuzo hizo. Mimi naweza nikasema Simba ameweza kutoa funzo kubwa, lakini pia vile vile Simba ameweza kuwa mfano wa kuigwa kwa vijana, kwa sababu leo hii vijana wanakwambia Diamond Platnumz amewa-inspire kwa kiasi kikubwa sana. Hebu just imagine kwamba vijana sita tu kutoka katika nchi 56 za Afrika, vijana sita waliweza kuwakilisha huko katika tuzo za BET na Diamond Platnumz akiwa ni mojawapo. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Tanzania ipo mabegani mwake, lakini pia vile vile kama wewe ni mtu wa kufuatilia game ya muziki, unaweza ukajua ni wapi Simba ameweza kutoa muziki wa Bongo Flava na wapi ameufikisha. Sasa Zari ameweza kumpa funzo kubwa, lakini pia vile vile maneno mazito ambayo ameweza kumwambia kwamba wakati wako unakuja, hupaswi kukata tamaa, kwa sababu tayari amemkumbusha kuna tuzo nyingi ambazo aliweza kuzichukua, na hivyo basi anatakiwa kutambua kwamba kila kitu hutokea kwa sababu, na vitu vingine kama hivyo vitakuja vingi, na asikatishwe tamaa na watu. Lakini pia vile vile anachotakiwa ni kuweza kuona ni kwa namna gani ana focus katika game yake ya muziki, na pia vile vile kuto kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu siku zote yanaweza yakakuponya au yakakupotosha. Leo hii Simba anaweza akawa ana maumivu mazito zaidi, kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, licha ya kwamba ni utani, lakini wakati mwingine utani unaumiza sana. Na Simba matamanio yake makubwa ilikuwa ni kuweza kuichukua tuzo hiyo ya BET na kuweza kuileta nyumbani ili Watanzania waweze kufeel proud na tuzo hiyo na waweze kuhisi kwamba Diamond Platnumz ni moja ya wasanii ambao wanastahili, kwa sababu Simba anastahili kuwa msanii mkubwa na pia vile vile ni msanii ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimbeza. Sasa dawa pekee ni kuweza kuona mafanikio yake, lakini Simba katika hili naamini hajakatishwa tamaa, kwa sababu ujumbe wake pia ulisomeka vizuri na ulieleweka vizuri kabisa. Mimi naweza nikasema tunatakiwa tuendelee kusapoti vya nyumbani, lakini pia vile vile wasanii wetu waendelee kujituma na kuweza kufata nyayo za Platnumz, lakini pia vile vile na wasanii wengine ambao wanafanikiwa. Nini maoni yako? Unahisi Zari ameweza kumshauri kitu kizuri kwa kile ambacho amekizungumza? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.